Kumkaribisha mwenyekiti wa club, yeye atajitambulisha mwenyewe, lakini pia ataongea machache kabla hajamkaribisha mgeni wetu ambaye tumekuja kumtambulisha kwenu leo. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Omari Alois Mmasi, mwenyekiti wa Gwambina FC. Ndugu waandishi, karibuni. Kikubwa kilicho mbele yetu nikitaka kwanza umma ujue ujio wa Mwinyi Zahera Gwambina FC, kwa sababu kuna mengi yamezungumzwa, mambo mengi yametamkwa. Kabla ya yote, kabla ya kuendelea na chochote, tungeomba kwanza technical director ajitambulishe yeye, afu ili tuendelee na mambo mengine. Karibu.
Kufatana na gisi na nafikia hapa Gwambina kufanya kazi ya technical director. Gisi mwenyekiti alisema, gisi mwanahabari alisema, Gwambina ni timu ilipanda ligi kuu, na kufatana na hayo viongozi waliona kama wana mipango project wana project kubwa, wanaona mbali sana. Nikakosea Kiswahili mtani mwenyekiti kwa hapa ataniongoza. Viongozi wanaona mbali sana, na nadhani kama mnakumbuka, mara nyingi nalikuwa nasumulizia kila mara wakati niko natumika hapa Tanzania, Dar es Salaam, kipindi nalikuwa natumika Tanzania, mara nyingi mlikuwa naniuliza, kocha, timu gani, timu fulani kakuita, unaweza enda kutumika timu fulani kakuita. Jibu yangu ilikuwa moja tu. Kila mara nalikuwa nasumulizia kama mie ni kocha, timu yoyote ya duniani inaweza kanipigia simu, tunaweza kusumulia. Timu yoyote ya duniani yenye napenda kutumika na mie, tunasumulia. Ila naamua kufatana na project, projet ya nani, ya timu. Wanataka nini, timu inatafuta nini, pale sasa ndio naweza nikaamua, unasikia? Na kufatana na viongozi, namna walisumulizia, namna walinionyesha ile mipango yao, ile project yao ku miaka 2-3 inaokuja, namna gani wanapenda timu yao ikue. Bo, nikawasikiliza vizuri, walisumulia vizuri sana, na ile inaingia munani yangu namna napenda kutumika kazi ha, na watu wenyewe wanapenda kuendelea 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 kuendelea. Na hii mkiangalia, nadhani kama nyi wote hapa mnakaa karibu hapa Mwanza, sijui wengine wanatoka wapi, ila mkiangalia uwanja unajengwa hapa ni kitu moja kubwa sana, na ile inaonesha kabisa kama ni watu wenyewe biko na mpango wa kuendelea kuendelea mbele miaka na ukuja, itakuwa timu kubwa kubwa sana kubwa sana, na ile ndio ilinituma kukubali kuya kufanya kazi na Gwambina FC.
Umekuja kwenye klabu ya Gwambina kama technical director. Wana Misungwi, wana Gwambina na wana Mwanza wategemee nini kipya kutokea kwako mwalimu? Achilia mbali taaluma yako tunaifahamu ya ukocha, nini ambacho utakileta kipya kwenye eneo la ufundi?
Bon, kitu nitaleta kipya ni kufatana kwanza na namna timu inapaswa kuendeshwa. Unajua matimu mingi, siwezi taja majina, matimu mingi inaendeshwa sababu inafaa iendeshwe. Munajiandikisha, muna inscription, munafanya inscription, tufanye ligi kuu, tufanye ligi ya chini, tunajiandikisha ligi ya tatu, tufanye. Munafanya munaifanya tu kwa kusema kama ifaa ifanyike hivi. Matimu kubwa ina mpango namna kufanyisha, na nyingi haifanyi gisi inapaswa kufanyika. Unasikia? Mimi niko na experience, natumika Ulaya miaka mingi, najua namna gani ya kuendesha timu ikue timu kubwa, namna gani timu inapaswa kuendeshwa. Kuendesha ni namna gani? Namna ya kushauria watu wa kazi wa timu, sio tu wachezaji, Watu wa kazi wa timu, watu wanatumikia timu. Unasikia namna gani mnaweza kujipanga? Mkajipanga hivi itakuwa hivi, mkafanya hivi itakuwa hivi. Mie natumia experience ya matimu natumika nayo Ulaya. Unasikia? Na ile experience ya ile namna gani timu technical director anaendesha timu ya Ulaya, na hii ndio taleta hapa kusudi wakue. Haikuwa sema hawakuwa najua, hawangekuwa najua hawangepanda daraja. Wanajua, mimi nawaletea kitu kingine, natafuta kuongeza kitu kingine, na ile kitu ni organization. Organization, namna gani mtu fulani anapaswa fanya kazi yake, namna gani timu inapaswa kujipanga kwa kusafiri, wanasafiri wapi, eh? Wanasafiri wapi, namna gani tunaweza kufanya kwa kusaidia timu ikuwe na wachezaji wenyewe iko na ile namna ya kutumika kazi na nguvu, namna gani wanapaswa kutumika kazi na discipline, namna gani wanapaswa kusajili mchezaji gani wa kimo gani hivi. Unasikia, ile yote ni vitu yenye inakuwa kama mpango. Unasikia, kuna matimu mengine nasajili kwa kusajili kwa kufurahi tu, ah, huyu tunampenda. Me sababu gani mnampenda? Unasikia, ile yote ni mambo yenye mpia. Mfano wote unatokea wapi? Unatoka ni kule, unatoka kule na ile njoo taleta hapa, nitaleta hapa ile namna kutumika yenye iko tofauti na matimu ingine. Najua matimu mingi hapa.
Sawa, na coach umesema kilichokuvutia zaidi ni mpango, project ambayo Gwambina wanayo.
Project. Project ni nini? Project yabo ya kwanza ni kuonesha kama timu isikuwe timu ya kuchezea ligi kwa kucheza tu. Unasikia? Project yabo ya kwanza ni miaka inaokuja, miaka 3, miaka ile inakuja, miaka 2, miaka 3 inaokuja, timu inakuwa anacheza ligi kwa kupigania vikombe. Miaka 3, miaka 4 inakuya, inafaa timu ikuwe timu yenye kila mwaka wataucheza wanachezea kitu, wanachezea kupigania kitu, hawacheze kwa kusema tu tucheze ligi basi. Unasikia? Ile ni ya kwanza. Na ya pili, timu yote ya nani ni timu yenyewe unafanya wakati unafanya ile mipango ya kusema kama tupande tupande tupande, na inafaa timu ijulikane, timu ijulikane, na sio kujulikana tu Tanzania, ijulikane nje, ijulikane, ikuwe timu kila mtu akasikia Tanzania, kuna Gwambina, kuna timu inaita Gwambina. Na kwa hiyo kusikiliza kwa watu kusikiliza vile kusudi kwa watu kusikia, na inafaa timu ikuwe na cheza sa vile ma vikombe ya Afrika, Confederation, Champions League, unasikia? Ile njo ya kwanza. Na ya pili, tuko na mpango ya vijana. Unasikia? Kuna vijana vizuri sana naliona hapa walikuwa karibu 400 walikuwa hapa kufanya ile wanaita test. Ya, karibu 400 walitoka fasi mbali huku huku huku, nikashangaa. Na kuna vijana wengi wenyewe wiko pale, nikaangalia kaliti ya wale vijana ni wachezaji wazuri sana. Na wale wachezaji sasa hapa Gwambina tutafanya ile wanaita formation. Hapana hii formation ya kusema kama mnafundisha wachezaji wanakuya siku mbili tatu. No, tutatia ile program ya formation ya wale wachezaji, na nadhani kama miaka inayokuja mtaona kila mwaka mmoja mbili tunatuma mchezaji mmoja anaenda Ulaya kwa matimu nalicheza, kwa watu wa viongozi najuana nao, na ile iko programu ya nane ya kutoa kwa juu. Tunaona kama kuna vijana wengi wenyewe kuna ile makaliti moja mbili tatu, miaka inayokuja mtaona Samantha hatakuwa peke yake tena.
Director, kwamba kitu kingine una experience na soka la Bongo takriban zaidi ya miaka 2 hapa Tanzania.
Ndio
Gwambina ni msimu wake wa kwanza kutarajia kushiriki ligi kuu.
ligi kuu,
Wewe mipango yako au maplani yako, kwa sababu una experience kwenye soka la ushindani, Gwambina kwa mara yenyewe kwa msimu ujao una plan iwe icheze nafasi zipi?
ndio
Kwa sababu kuna mashindano takriban mawili, Confederation, Azam pamoja na VPL.
okay.
Wewe una target kumaliza nafasi zipi?
Bo, mie siko Mungu, siko Mwenyezi Mungu, mimi niko mwalimu, Naangalia, wewe mwenyewe ulisema kama experience yako, unajua ligi ya Tanzania gisi iko. Okay, mkiangalia kwa ligi ya Tanzania, ligi iliyopita, ligi nzuri, ligi ngumu. Mpaka mechi ya mwisho ya 38 kulikuwa karibu timu 8 yenye haujui nani atabaki, nani atashuka. Na kule juu walikuwa wanapigania tena, isipokuwa timu moja, kulikuwa timu mbili napigania ile fasi ya pili. Unasikia? Ile inaonyesha kama ni ligi yenye iko ngumu sana. Okay? Gwambina anapanda ligi, haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kwa klabu ya Gwambina, haitakuwa rahisi kwa Simba, haitakuwa rahisi kwa Yanga, haitakuwa rahisi kwa Azam, haitakuwa rahisi kwa wowote. Unasikia? Timu na ligi itakuwa ngumu kwa si wote, si wote. Tunafika wanakabula makati. Wanaikabula sasa. Kila mtu achukue karti yake, okay? Na sie programu yetu siwezi kukwambia tutamaliza fasi fulani, okay? Me tuna mpango wetu. Tuna mpango wetu. Tunaangalia kwanza. Tunacheza, tunaangalia mechi 10 hivi. Mechi 10 hivi tunaweza sasa pale tunakwambia bwana sie inafaa tufanye hivi, inafaa tumalize hapa, inafanya hivi. Unasikia? Me ile wa makati wanakabula, wanatukabulia, wanakabulia timu 18. Kila mtu anabeba kati yake na kila mtu anajipanga. Me kufuatana na nani ni watu wanakuya. Wakati unakuya kuvumbua, unafika fasi yenye aujue, unaingia mara ya kwanza. Hawezi sema hapa mie nakuya napika watu wote, sababu haujue gisi itakuwa. Ni wachezaji wengi wanatoka ligi ya chini wanakuya sasa kuvumbua ligi kuu. Unasikia? Wakati wanakia vumbua, inafaa kwa waangalie observation. Wakati ile observation, wakati wanaangalia sasa, kumbi ni hivi jamani, inafaa sasa tufanye hivi. Na njoo jibu yangu ile.
Mapambano tuliopambana kuanzia mwanzo tutaendelea nayo kama kawaida, na sasa niseme ndio moto umewaka. Tuko kwa ajili ya kushindana, hatukuja kushiriki.
Na mwenyekiti, kumekuwa tetesi nyingi za usajili, wanahusishwa Kevin Yondan, Mrisho Ngassa kujiunga na Gwambina. Vipi, tayari mmemalizana nao?
Ile ni nyie mnaandika.
Hivyo vitu ni naweza nikasema ni propaganda, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila kitu kitaonekana, na kama ingekuwa hao watu wapo na taarifa, nafikiri nyinyi waandishi mngekuwa mmeshazipata, lakini sisi tunajua tulichokifanya na usajili wetu utakuwa ni mzuri kutokana na vijana wetu tuliomaliza nao, tumewaongezea nguvu, kwa ndio tutaendelea nao. Lakini swala la kusema Kevin Yondan, ni sisi taarifa ni mpya ambazo ni ndio unanipatia sasa hivi.
Hivi karibuni pengine labda ututhibitishe sasa pengine kama press conference jumla kwamba tuliona kikosi cha wachezaji 25.
Yeah.
Kwa sasa kupitia pengine press hii tuthibitishe kwamba pengine ndo rasmi imeshafunga na vijana wameingia kambini tayari, ama kuna nini bado ambacho kinaendelea?
Timu iko kambini, timu kwa sababu ina mipango ya toka nyuma mikubwa. Ni kweli hao vijana 25 wapo na wengine watapanda kutoka vijana wetu ambao tulioandaa mapema tukianzia tukiwa ligi daraja la kwanza.
Kwa hatutegemei pengine kupata pro yoyote kutoka nje tofauti na yule kipa
Pro hiyo ni mipango, kama ipo itaelezwa tu baadaye hadharani, kwa sababu kikosi kama ulivyokifahamu ni hicho, na mtu wa kigeni ambaye tunaye ni huyo goalkeeper mmoja yule ambaye mmezungumza toka Zambia, lakini wengine ni vijana wa Kitanzania.
kutoka Zambia.
Baadaye kwa sababu ligi ni ndefu, itafikia wakati tuta break, tutaongeza nguvu kutokana na mahitaji ambayo tutakayopata.
Labda utusaidie tu kidogo. Kocha ameeleza kwa nafasi yake mipango mikakati ya Gwambina na mengine ni kama amewasemea, lakini tungependa tusikie kutoka kwenu nyinyi wenyewe mipango hasa ya Gwambina katika msimu huu wa ligi kuu na malengo ambayo mmejiwekea katika msimu wote huu wa ligi, japo kwa ufupi tu kidogo.
Mipango na malengo mwalimu ameelezea, kwa sababu ni watu ambao wanakaa kwenye meza moja kulijadili hilo, ndio maana umepata brief kutoka kwake, ambao mimi sina mengine ya kuongezea, mengi kayazungumza yeye.
Ya kwa sababu yeye ni kama mwajiliwa, lakini nyie ndio wenye timu bila shaka.
Naweza mkawa
Sio kwamba yeye kwa nafasi yake kazungumza, lakini nyie wenye timu yenu pengine.
Pengine ile ya.
Mmemwekea maazimio kwa tumalize nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu
Hili swala la nafasi, sisi tuko kwenye mashindano, baada ya mechi 10 ndio tutatoa mchezo wenyewe utajieleza baada ya mechi 10 kwamba tumesimama wapi.
Kwa hiyo mnaingia kwenye ligi bila kuwa na eneo ambalo
Malengo yapo, malengo yapo, malengo yapo, nabaki kama siri ya klabu, na kwa sababu sisi tunaenda kwenye vita, acha tukapambane. Lakini leo hii tunazungumza, nyinyi tuko meza moja, kesho tutakuja kuzungumza tena kwenye meza moja kwenye hiyo nafasi tumecheza mechi 10, mtapata matokeo tu na tutajua na malengo na
Bwana TD Zahera, vijana wako Moringa na Papi hawana timu vipi? Ufikiri kuwatumia?
Nani alikwambia hawana timu?
Si mshamalizana mkataba na
Basi ukamalizana mkatana na timu fulani, hauna timu kwa sasa.
kwa sasa wachezaji huru, free agent.
Sababu gani?
Kwa sababu wamemaliza mikataba.
na hawajakuongezewa.
Unajua wapi wiko?
Eh?
Wapi walienda? Unajua?
Na mimi sijui.
Sasa hujui, unasema hawana timu. Unahakikisha vijana wao hawana timu.
Kwa wanayo tayari.
Ya kwanza kwanza sio vijana wangu.
Ah, okay.
Okay?
Eh.
Haiko sema kila mtu.